Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Bingwa mpya wa dunia wa UBO Salimu Mtango kutoka Tanzania amesema haikuwa kazi rahisi kutoa ubingwa huo kwa technical knockout kwenye raundi ya 7 dhidi ya Mthailand Suriya Techakhun. Jacob Mbuya ndio jicho letu la pambano hilo lililofanyika jana usiku kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Na sasa tunajiandaa na safari yetu ya kurejea Dar es Salaam baada ya kilichotuleta hapa jijini Tanga kumalizika jana usiku katika uwanja wa Mkwakwani. Mtanzania bondia Salimu Mtango alikuwa na kazi kubwa mbele ya bondia kutoka Thailand Suriya Techakhun, lakini aliwathibitishia Watanzania ubora wake baada ya kumpiga Mthailand katika raundi ya 7 kwa TKO. Na haya ndiyo yaliyojiri katika pambano hilo.
Najisikia faraja kwamba nimekuwa miongoni mwa mabondia waliowahi kushika mkanda wa dunia ndani ya nchi. Namshukuru Mazoa Promotion kwa kuniamini, sikutaka kumwangusha. Alitarajia ni haya nilimpa.
Jambo kubwa lililokuwa linawazuia Wanatanga wengi kuhudhuria pambano hilo ilikuwa ni mvua kali iliyoanza kunyesha kuanzia majira ya saa 12 mpaka pambano hilo linapigwa, mvua bado haikukata. Mgeni rasmi katika pambano hili alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, na haya ndiyo aliongea baada ya pambano hilo kumalizika.
Na nataka niwahakikisheni, Tanga tumejipanga vizuri. Tunaye Mungu tunayemtegemea, tunao Wanatanga tunaowategemea. Kwa umoja wetu tutaendelea kushinda. Niwaombe sana ndugu zangu Wanatanga, haya mafanikio tunayoyapata tusibweteke, tuendelee kujipanga, tuendelee kuiunga serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuendelee kufanya kazi kwa kujituma, lakini pia tuendelee kuwalea vijana wetu katika maadili mema.
Mama wa bondia Salimu Mtango alikuwa ni miongoni mwa watu waliojitokeza katika uwanja wa Mkwakwani kushuhudia historia hiyo, na haya ndiyo aliyoongea baada ya kumshuhudia mwanaye akiandika historia na kuchukua ubingwa wa UBO katika uwanja wa Mkwakwani.
Sana mwanangu amepata ushindi mzuri usiokuwa wa kubabaisha, sio ushindi wa kuondoka unafurahi ukiwa unasikitika, hapana. Huu ni ushindi ambao unafurahi ukiwa unalamba michanga, vunja vunja majani. Sasa napenda kumwombea Mungu tu azidi kuendelea, naamini kwamba ngumi ni kipaji.
Mashabiki nao hawakuwa nyuma kwenda kumsapoti Mtanzania mwenzao Salimu Mtango, na haya ndiyo walioyaongea baada ya kumalizika kwa pambano hilo na kushuhudia kijana wao akiibuka na ushindi wa TKO raundi ya 7.
Ushindi ambao huna papara, yani maneno maneno hakuna mtaani kwamba kapewa au hajapewa. Kumeonekana kitu na ngumi zimechezwa za kifundi zaidi, hakuna kama yeye Tanzania nzima.
Kajiandaa vya kutosha, tumemsapoti kwenye mazoezi, tumemsapoti kwenye vitu kibao na tulitegemea ushindi huu. Kwa hiyo Mungu ametuitikia kilio chetu.
Jacob Mbuya, Clouds, Tanga.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo. Lakini leo kule nchini Uganda kulikuwa na mchezo wa kuwania kucheza fainali za kombe la dunia kwa wasichana wenye umri wa chini ya miaka 20, ambapo Tanzania walikuwa uwanjani wakicheza mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda na Tanzania wameshinda mabao 2-1. Katika mchezo wa kwanza pia Tanzania walishinda mabao 2-1. Kwa hiyo wamerudia kile ambacho walikifanya katika mchezo wa kwanza na kuandikisha ushindi wa jumla wa mabao 4-2 katika michezo miwili aliyocheza na kupata nafasi ya kusonga mbele katika harakati za kusaka nafasi hiyo ya kucheza fainali za kombe la dunia. Lakini pia ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea leo. Simba wamefunga Coastal Union mabao 2-0 na kuendelea kushikilia kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Namungo dhidi ya Mbao, ambapo Mbao wamefunga mabao 3-0. Ndanda wamewafunga Alliance bao 1-0. Kagera Sugar wameibuka na ushindi mabao 3-0 dhidi ya Singida United. Biashara 2 Mwadui 1, na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting na Lipuli, ambapo Ruvu Shooting wameibuka na ushindi mabao 3-1. Tuangalie viwanjani kimataifa, ambapo dirisha la usajili la majira baridi lilifungwa usiku wa kuamkia Jumamosi, ambapo vilabu vinavyoshiriki Premier League vimetumia kiasi cha paundi milioni 230, ikiwa ni kiasi kikubwa kutumika, kinashikilia nafasi ya pili kwenye dirisha dogo kuwahi kutumika. Taarifa zaidi na Yahaya Njenge.
Dirisha la usajili la majira ya baridi limefungwa usiku wa kuamkia leo Jumamosi, ambapo vilabu vinavyoshiriki Premier League vimetumia kiasi cha pauni milioni 230, ikiwa ni kiasi kikubwa kinachoshikilia nafasi ya pili kwenye dirisha dogo la usajili kuwahi kutumika, huku siku ya kufungwa dirisha kikitumika kiasi kidogo zaidi tangu Januari mwaka 2010 cha pauni milioni 25, ambazo kati ya hizo West Ham United wametumia kiasi cha pauni milioni 18 kumsajili mshambuliaji wa Hull City Jarrod Bowen. Rekodi ya usajili ya dirisha dogo ikibakia ile ya kiasi cha pauni milioni 180 kutumika siku ya mwisho ya majira ya baridi mwaka 2018. Timu zilizotumia fedha nyingi kwenye usajili huu ni Manchester United iliyomsajili kiungo wa Sporting Lisbon Bruno Fernandes kwa ada ya euro milioni 47 ambayo ina vipengele vya kuongezeka hadi kufikia euro milioni 67.7.
Asante Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo ya michezo kimataifa. Lakini nikwambia tu kule katika ligi kuu ya soka ya England leo imeendelea tena, michezo kadhaa imepigwa ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya Chelsea dhidi ya Leicester City, ambapo Chelsea wametoka sare mabao 2-2 na Leicester City. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya FC Bournemouth dhidi ya Aston Villa na Bournemouth wameshinda mabao 2-1, lakini ni mchezo ambao ulifuatiliwa kwa kiasi kikubwa na Watanzania wengi wakishuhudia Mbwana Ali Samatta akicheza katika ligi kuu ya soka ya England kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na akiwakilisha Tanzania kuwa taifa la 117 kucheza katika ligi hiyo. Na habari njema ni kwamba ameweza kufunga goli lake la kwanza katika mchezo wake wa kwanza wa EPL katika ligi hiyo, akicheza kwa mara ya kwanza, Mtanzania wa kwanza huyu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua na tumtakie kila la heri katika kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania katika ligi hiyo. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Crystal Palace dhidi ya Sheffield United na umemalizika kwa Sheffield kushinda bao 1-0. Liverpool wamewafunga Southampton mabao 4-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Newcastle United dhidi ya Norwich City umemalizika kwa suluhu, huku Watford wakifunga mabao 3-2 na Everton, na mchezo kati ya West Ham United na Brighton ukimalizika kwa sare mabao 3-3. Baadaye kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Manchester United watakuwa nyumbani Old Trafford kuwakaribisha Wolverhampton Wanderers katika mwendelezo wa ligi hiyo kwa siku ya leo. Huo ndio mwisho wa taarifa za viwanjani na mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.